Wakenya, Wakenya.
Kumekucha, kumekucha.
Wakenya wameshawasha moto huko nchini Uganda. Kuna Wakenya wamevuka boda wameenda nchini Uganda kwenda kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu nchini Uganda. Wanadai eti hawamtaki rais wa Uganda, hawamtaki Museveni. Kwa fakti kwamba haiwezekani rais aongoze nchi kwa zaidi ya miaka 16 na wananchi wametulia tu, wamerelax. Haiwezekani. Wakenya hawataki, wamekataa.
Hello.
Kenya. Sasa mimi najiuliza, hao Wakenya walioenda nchini Uganda kwenda kuchagua rais, kupiga kura, wana ID za kupigia kura? Wana vitambulisho vya kupigia kura? Au watapigaje kura? Unajua bwana Kenya, muda mwingine mimi huwa najiuliza, hivi ni Kenya ndio ipo ndani ya Afrika au sisi wote wa Afrika tupo ndani ya Kenya? Mimi nachoka. Wameenda kupiga kura huko. Wameenda kuchagua rais Uganda. Kenya hizi hapa. Kenya tunaendelea kuona uwezo wenu kwenye maamuzi. Kenya mna balaa. Kama kwanza wewe ni Mkenya, hebu comment bendera ya taifa ya Kenya hapo na makopa kopa kwenye comment section kuashiria kwamba unaipenda Kenya na kwa gharama yoyote huwezi kuhama nchini Kenya. Wa Kenya, tuendelee kucomment kwanza tukawa tunasubiri ni kitu gani kitatokea nchini Uganda. My neighbors, Kenyans, my lovely people from Kenya. We are done. You are above. You are above, at the top, at the top. Kenya in the building.
Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. Karibu sana. Sasa Wakenya wameanza kufanyia Waganda ile kitu. Wameanza kuenda Uganda. Uganda Wakenya mtatimuliwa. Hey. So, unajua usiwahi cheza na Wakenya. Lakini sasa huyu rais wa Uganda Museveni, umekaa sana kwa hiyo kiti bwana. Ondokea vijana wafanye kazi. Ondokea vijana wafanye kazi. Wakenya. Yaani bila Mkenya dunia haiwezi kuwa dunia. Yaani Wakenya wanaamua kila siku. Yaani mkitoka kwa mitandao mnaingia direct Uganda. Mkitoka huku mnaingia direct Uganda. Oh my God. Kama hujaona hiyo video ya Uganda hauko. Hebu kama wewe ni Mkenya, hebu like video yangu juu nawapenda sana. Hebu nipe likes. Leo nipe likes, alafu mnipatie maoni ya hawa Wakenya guys. Ai, yaani Wakenya wameenda kuvote Uganda. Hata mimi vile nauliza, mko na ID za Uganda ama mnaenda kufanya nini Uganda? Kwa sababu mpaka ukuwe na ID ya Uganda. Msione leo naongea polepole. Leo siko kwangu kule napiganga kelele. Nilitoka kidogo, niko nje. Hata naimba nafasi watu wasije wakaniona. Kwa vile jana sikuposti video guys. Leo niko nje ya nyumbani, lakini inshallah kesho nitarudi nyumbani. So guys, Wakenya mnatuamulia nini? Yaani Mkenya anaweza kutengeneza president akakuwa katuni. Mkenya anaweza kuondoa president akiwa amekaa kwa kiti. Sasa Uganda saa hii ni waamue. Uganda wacheni kulala na nyinyi. Huu president amewagandamiza sana. Mtu kutoka enzi za Moi bado mtu ako kazi. Hebu kueni careful, kueni careful. Nangojea kuona hawa Wakenya wanavote ama mtavote kwa hewa juu. We. Mimi niliangalia hii video nikasema kama, na sijui kama mtawekea upande gani wa Kenya, lakini mtatimuliwa na Uganda. Unaona vile wanafanyanga like Victoria, wanazoanga watu. Sasa ndio mnapanda chuki. Alafu wale wenye mmeenda kuvote mtakuwa mmerudi kwenu. Alafu wale watakayeshikwa pale like Victoria itakuwa ni wale wenye hawana hatia. Kwa hivyo msituletee ngozi ngozi Kenya tafadhali. Rudini kwenu mngojee yenu 2027. 2027 ikiwa mtaanguka, hiyo ni shauri yenu. Rudini, rudini kwenu Kenya. Juu mnataka kuletea wale wenye wako like Victoria nini, mnataka kuwaletea ngozi ngozi. Wataanza kushikwa, wataanza kufungiwa. Mnakumbuka vile walishikwa na wale wanajeshi wa Uganda. Na mjue Uganda wanajeshi wanakuanga na roho mbaya.
Wanakuanga wabaya wabaya zaidi, hawakuangi wazuri. Wanakuanga wako na shida mingi, wanakuanga wako na matatizo. Kwa hivyo hawanakuangi na roho ya utu. Unajua hata kama Kenya tuko sisi tunakuanga na roho ya utu, lakini hao Waganda wana roho ya utu. Kwa hivyo mtatuletea wale wenye wako pale, mtawaletea mashida. Nyie rudini kwenu. Na nyinyi mkishindwa na kutoa Ruto, si nyinyi mnataka kutoa Museveni cha nguvu, arudini kwenu. Mkishindwa na kutoa Ruto kwenu, na nyinyi tutaonana na nyinyi. Tutaonana na nyinyi, tutaita Waganda wote wakuje Kenya wawachangamkie, juu mnataka kwenda kunini, mnataka kwenda Uganda kufanya vitu huko Uganda, na nyinyi mmeshindwa na kutoa Ruto. Kasongo hehehe, Kasongo hehe, mtaki kutoa Ruto, amewashinda. Sasa mnaenda Uganda kufanya nini? Rudini kwenu mngojee 2027, na mkishindwa nyinyi tutawaitia Waganda. Usicheza na Mkenya. Oh, akimi nikiitwa Mkenya nasikianga Sarah, where are you coming from? I'm from Kenya. Kenya. We. Yaani wewe kama hujazaliwa Kenya, tafuta Mkenya akuoe. Na kama wewe ni Mtanzania ama wewe ni Mganda, tafuta mwanaume wa, kama wewe ni Mganda, wewe ni mwanaume, oa Kenya, kuja kuishi Kenya, ukuwe Mkenya. Kama wewe ni mwanamke mwenye uko Uganda, Tanzania, olewa Kenya. Ukuje ukuwe Mkenya. Kwa kuwa Mkenya iko na raha yake special. Juu sahi kiatu ilitokea, kila mtu anakuambia mpaka t-shirt mara hiyo hiyo ikatoka. Kuna ile barabara kutoka Mandera ilitoka tu hivi, rahisi kusema hivi, barabara ikaundwa mara hiyo, Wakenya wakaunda barabara bwana, mara hiyo hiyo t-shirt zikatoka, nyimbo ikatoka. Kiatu siku mbili shatoka nyimbo. Ala, kwani wewe kama si Mkenya wewe nani? Utaitwa nani kama wewe si Mkenya? Sasa ngoja ingine itatokea. Sahii hata rais wetu wenyewe anaogopanga kwenda mkutano kwa sababu anajua anything anytime inaweza tokea. Wakenya wanaweza tena kuunda video anytime. Akienda tu kuhudhuria hivi, akiongea kaneno kamoja, kesho unakutana nako kamewekwa nyimbo TikTok. Kana trend. Ako ndio kana trend. Hata rais sahii anaogopa kwenda mikutano, anaona heri aende mikutano za ng'ambo kuliko mikutano za Kenya, kwa sababu kila akienda kunena neno hivi, nakwambia kesho unaipata imetengenezwa nyimbo, imetengenezwa katuni, kibonzo. Mama yangu, kama si Mkenya ni nani? Unaweza kuaje kama wewe si Mkenya? Wakenya, hebu ni subscribe hapo na mjoin membership to grow pamoja. So guys, mi sina mengi, siko kwetu, narekodia video siko kwetu, lakini very soon nitarudi kwetu, nitaendelea na life kama kawaida. But leo, hata kama leo sitaenda nyumbani, sitarudi nyumbani kwetu. Nitaenda hata kama life silent, nitaenda life, nitapunguza sauti, nitapunguza makisi, nitapunguza mapepe, nitapunguza wazimu wote juu siko kwetu. But leo ama kesho naweza kurudi nyumbani guys. Nawapenda, nimewamiss, nimemiss life, nimemiss kuona watu wangu guys, nimewamiss sana, but nitarudi nyumbani. Msijali, kelele itaendelea kama kawaida. Unajua kama huko kwenu huwezi piga kelele, huku nimepata watu wanakuanga silent. Niko na mastori, niko na mastori. Toka nje ujue kama watu wanateseka, makandama wako na shida. Ile shida nimeona huku, mama yangu nitakuwa nasimulia. So guys, continue to subscribe, tukutane, tukutane, mniombee nirudi nikapige kelele kwetu. Nikirudi kwetu itakuwa mzuri. Thank you guys for watching.